Sana.
Hallelujah. Thank you very much.
Ni wajibu wetu tuendelee kumsifu Mungu wetu
It's our responsibility to still worship our God
na tuabudu Bwana wetu ambaye ametupatia uzima.
and worship Him because He gave us life.
Labda bila kuwachosha,
Without tiring you,
leo tutakwenda kusikiliza mafundisho.
so going to teach.
Ikiwa umekopesha mtoto unaweza kumrudisha kwa sababu asikusumbue.
If you have someone baby, please take back to the mom.
Na wakati wa mafundisho ni wakati wetu wa tuwe katika mgao wa kujifunza.
So a time of teaching is a time for us to learn.
Wakati wanafunzi wanafunzwa ni wajibu wanakuwaka na bike na karatasi wanaandika.
So when the students have been taught, they should have paper and books to write something in.
Na Mkristo mzuri ambaye anajua kusoma na kuandika ni vizuri kuandika mafundisho ama kuandika mahubiri.
So a good Christian usually to write what's that teaching in the Bible.
Kwa sababu katika akili zako tu inawezekana kuna mahubiri au mafundisho yanaweza kusaidia, lakini baada ya miaka, miezi, ile mafundisho kwa sababu ndani ya kichwa kunaingia kila kitu itatoweka. Lakini kama uliandika basi utakuwa unajua kwamba ni mafundisho fulani.
There's some preaching or teaching that can help you in your life coming, once you write them in your own book or not.
Leo tutakwenda kufundisha neno mwanamemba au mshiriki wa kanisa.
So today we're going to teach on the member of the church.
Mwanamemba wa kanisa au kwa lugha nyingine tunaweza kusema mshiriki wa kanisa.
The member of the church. So the member of the church, let me just say that.
Mwanamemba wa kanisa ni nani?
Who's the member of the church?
Tunasema tunafundisha.
I said we're teaching.
Mwanamemba ni mtu, kwanza mwanamemba ni mtu anayejiunga kwa kitu fulani au kwa jumuiya fulani.
The member is somebody who's gathering into something or he's in group of something else.
Yaani ni mtu anajiunga katika jumuiya.
So it's like someone who's joining into a group.
Tukisema jumuiya ni katika kundi la watu,
So it's like a group of people.
ama mtu ambaye anajiunga katika kikundi fulani.
Or someone who's joining into a group, the group of something.
Huyu anaitwa mwanamemba.
So that we call a member.
Wachezaji wa mpira wanasema wanamemba wote wa timu letu wabaki.
Those who play soccer usually said, whoever play in our team, they have to stay.
Yaani ni wale watu ambao walijiunga kwenye lile timu.
So those are people who join in the soccer team.
Sasa sisi kanisani kama tukisema mwanamemba wa kanisa ni nani?
So church, if we say the member of the church, who is the member of the church?
Sisi kanisani tunasema mwanamemba wa kanisa
In the church, we say the member of the church,
ni mtu anayejiunga na kanisa lile.
so is a person who joined the church, like any church.
Ni mtu anayejiunga na lile kanisa.
So it's somebody who joined that church.
Duniani kuna makanisa mengi tu
So in this world, we have a lot of church or a lot of temples.
ama madhehebu mengi tu. Lakini kama mtu anaitwa kwamba yule ni mwanamemba wa lile kanisa, ina maana kwamba alijiunga kwa lile kanisa ama kwa lile dhehebu.
So if someone is called that that person is a member of this church, which means he was joined in that church.
Au ni mtu anayefanya umoja wa ile kanisa.
Or is somebody who's doing one thing in that church.
Kama tukisoma hapa Wakorinto ambao tulisomewa, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 10 na wa 26 hadi 27.
So if we open our Bible, the fourth of Corinthians,
Tutasoma kidogo Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 26 hadi 27.
chapter 12,
Inasema namna gani?
verse 26 to 27.
Kama kiungo kimoja kikiuma, viungo vyote vinauma pamoja. Au kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote vinafurahi pamoja pamoja. 27. Basi ninyi ni mwili wa Kristo na viungo vya mwili huu mmoja mmoja. Hiyo 27. Basi ninyi ni mwili wa Kristo na viungo vya mwili huo.
27.
Ni kwamba mwanadamu ana viungo vingi tu.
So it's like a human being has different parts.
Kichwa na kiwiliwili, miguu, tumbo na kadhalika.
Head, shadow, your feet, and so on.
Vile ni viungo.
So those are parts.
Kiungo kimoja kikifurahi,
So one part rejoice, all your parts they will rejoice.
viungo vyote vinafurahi. Kiungo kimoja kikiteseka, mwili wote mzima unateseka.
So if one part suffer, the entire body will suffer.
Unakuta mtu hana amani,
You find someone won't be happy.
mtu anaanza kulia, vipi?
The person start crying, what's it?
Kidole kinanisumbua sana, kidole hiki.
So my finger is really paining me.
Yaani mwili wote unaingia machungu kabisa.
So all the body will get the pain.
Yaani ni viungo vyote vya mwili.
So which means the parts of your body.
Biblia inatuambia kwamba sisi ni mwili wa Kristo.
The Bible says we are the body of Christ.
Kama wewe sio kichwa, kichwa ni yeye mwenyewe Yesu.
The head is Jesus.
Kama wewe sio kidole, utakuwa nadhani hata mguu.
If you're not a finger, maybe you'll be your foot.
Na kama wewe sio mguu, nadhani utapata nafasi moja hata matumbutumbu
If you're not the feet, maybe you can get some intestine just somewhere.
ama utakuwa macho.
Or you can be eyes.
Yaani Biblia inatuambia kwamba sisi sote yani ni mwili wa Yesu
The Bible says all of us were the body of Christ.
na viungo vya mwili huu wa Yesu mmoja.
And the body of this and the body of Christ is one.
Yaani hii inatufanya sisi kuwa watu wa moja.
So this puts us to be one as one.
Labda tutakwenda kuona matakwa ya mshiriki au mwanamemba wa kanisa.
So we're going to see the word of the member of the church.
Matakwa.
The word.
Yaani mwanamemba wa kanisa anaweza kuwa namna gani?
So we're going to see how is the member of the church should be.
Jambo la kwanza, mwanamemba wa kanisa ni mtu ambaye anamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
The first point, the member of the church is a person believe Jesus as his savior.
Kwa sababu wewe hauwezi kuwa mwanamemba wa kanisa na wewe ni mpagani.
Because you can't be the member of the church if you are still a sinner.
Ama mtu mmoja Muislamu hawezi kuwa mwanamemba wa kanisa kwa sababu moske sio kanisa pana.
Or some of those Islam people, they can be the member of the church because the mosque is not the church.
Yaani msikiti wa Waislamu sio kanisa.
The mosque is not the church.
Kanisa ni mwili wa Yesu.
The church is body of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani mtu kama ni Muislamu kwa mfano hawezi kuwa mwanamemba wa kanisa na yeye ni Muislamu.
So, is a person is an Islamic church cannot be a member of the church if he's still in Islamic religion.
Lakini huyu Muislamu anaweza kuwa mwanamemba wa kanisa ikiwa anamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
But the Islamic person can be a member of the church if accept God as his savior.
Yaani ana haja kuamini Muhammad, anamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake.
It's like he lived to believe like Muhammad has. So he lived to believe Muhammad and accept Jesus as his savior.
Yaani huyu moja kwa moja anakuwa mwanamemba wa kanisa.
So that one's gone straight to be the member of the church.
Ninaweza kusema hapa kanisani tulipo sisi sote ni wanamemba wa kanisa.
So we are the member of the church here.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Tulimwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wetu.
We believe Jesus as our savior.
Na Waislamu ambao wanakuja hapa kanisani
And some Islamic who come in this church, and also they left their Islamic religion to accept Jesus.
nao waliacha Uislamu, walimwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wao. Kwa hiyo wewe ni mwanamemba wa kanisa na mimi ni mwanamemba wa kanisa.
So you are the member of the church. I am the member of the church.
Ungesema kwa tuseme kwanza, kila mtu aseme mimi ni mwanamemba wa kanisa.
Let's all say it, I'm the member of the church.
Wengine wakusema mimi ni mwanamemba wa kanisa.
Yes.
Mimi nasema mimi mwenyewe.
It's like I speak to myself.
Na wewe useme mimi ni mwanamemba wa kanisa.
You need to talk to yourself as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujue ya kwamba wewe uwe mtoto, uwe mkubwa, mzee sana, wewe ni mwanamemba wa kanisa.
You have to know as a child, youth, young, you need to know you are the member of the church because you accept Jesus in your life.
Kwa sababu ulimwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Jambo la kwanza.
The first point.
Na hiyo ni pointi ya kwanza.
That was the first point.
Pointi ya pili, ikiwa mtu amekwisha kuwa mwanamemba wa kanisa,
The second point, if someone has already been a member of the church, accept Jesus as his savior.
amekwisha kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, ni wajibu wake abatizwe.
So it's your responsibility to be baptized.
Sijue kama msomaji wetu, kuna ubatizo aina mbili.
If there are two types of baptism.
Kuna ubatizo wa maji
We have a water baptized and Holy Spirit baptized.
na ubatizo wa Roho. Yaani mwanamemba wa kanisa anastahili abatizwe katika maji mengi.
The member of the church has to be baptized in water.
Too much water.
Msomaji wetu anaweza kutusomea pale kwa haraka.
The reader, please, you can read there.
Ndio. Vitu vyenu vyote vinaharibika. Havitumiki. Ita wafundi watumike pale. Vyote vinaharibika vyote. Basi baba, labda ungesogelea hapa, kaa hapa hivi, hapa karibu. Utakuwa unachukua nini moja pale ni mrefu. Sijui kokote kwanza hiki, sijui kama kitakufikia pale. Kamata hiki. Angalia kama kitafika pale kwenye huko. Ya. Rudilia tena, nadhani wengine hawakusikia sauti yako.
Ndio tunasoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3.
We're going to read the book of John. Jonah.
John.
John, actually.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Amen.
Marko, tungali pale kwenye Marko.
Yohana 3:3.
Marko 16:15.
Okay. Marko
Tungali katika ubatizo wa maji.
16:15.
Ndio.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndio. Amen.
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 Aliwaambia wanafunzi wake waende katika ulimwengu mzima wakafanye watu kuwa wanafunzi wake.
Jesus told all his disciples to go in the world and make everybody to be his follower.
Yaani yeyote ambaye anamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake ni wajibu wake abatizwe.
Whoever who accepts Jesus as his savior, is your responsibility to be baptized.
Lakini kuna watu wengi wanaogopa kubatizwa.
But there's a lot of people are so fearful of being baptized.
Watu wengi kabisa wanaogopa, mimi siwezi kubatizwa haraka.
So a lot of people are so fearful of getting baptized.
Unajua ukibatizwa bwana, kanisa inaanza itaanza kuangalia angalia na mimi ningali na hivi na hivi.
They think once they get baptized, church will be watching at them.
Ha? Ili inamaanisha kwamba labda inawezekana wewe haujaamini.
So that means maybe you're not yet believer.
Mtu ambaye anamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake,
Somebody who accepts Jesus as his savior.
huyu mtu atizame nyuma tena.
So this person never look back.
Huyu mtu ni mtu ambaye anasonga mbele tu.
So they always go in front.
Biblia inasema ya kwamba yale yote ya zamani yalipita kwake,
The Bible says all those things was past.
yote yamekuwa mapya.
Now is everything is new to him.
Na kama wewe umemwamini Yesu na ungali unachunga miungu mingine,
If you a believer in Jesus and you still keeping your stuff in, so that means you are not yet believing Jesus.
ina maana ya kwamba wewe haujaamini vizuri. Utafute namna gani unaweza kumwamini Yesu vizuri
So you need to find a way how can you believe Jesus so you can be baptized in water.
ili ubatizwe katika maji. Na ukibatizwa katika maji, ili inakukamilisha kuwa mwanamemba kamilifu wa kanisa.
After baptized in water, so that is going to make you as a member of the church.
Kuna wanamemba wa kanisa kamilifu
There's some church members.
na kuna wanamemba wa kanisa wa kiroho.
So the other member of the other spiritual members.
Katika kanisa kuna vitabu viwili.
So in the church you have two books.
Kuna kitabu cha Wakristo wote
Well, there's a book of all Christian,
na kuna kitabu cha Wakristo waliobatizwa.
and there's a book of all Christian was baptized.
Wale Wakristo waliobatizwa
Those baptized Christian,
ndio kabisa ambao kanisa inagondolea macho sana.
so those are the one the church look at.
Na kanisa inaangalia kabisa namna gani mienendo yao iko namna gani.
And the church watch them how they walk into Jesus.
Na yule mtu labda akienda kinyume na mapenzi ya Mungu,
And if they go behind or do something out Jesus,
kanisa inamfuatilia.
Church has to follow that person.
Ingawaje wote kanisa inawafuatilia, ninawatazama vizuri, hata asiyebatizwa,
Even though the church follow everybody if who's not baptized,
lakini anayebatizwa huyu anakuwa mwanamemba full.
but whoever who's baptized, that is a member of the church, like full member of the church.
Hii ni ubatizo wa maji.
This is water baptized.
Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Soma pale Yohana baba.
We have Holy Spirit baptized.
Yohana 3:3.
Ndio tunasoma Yohana 3:3. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Huu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
This is a Holy Spirit baptized.
Yaani Mkristo ama mwanamemba wa kanisa, Mkristo anastahili abatizwe katika maji mengi
As a Christian, should be baptized into too much water
na abatizwe katika Roho Mtakatifu.
and also be baptized in Holy Spirit.
Ikiwa wewe uliokoka zamani
If you were a Christian for a long time, or you become believer today, and you're not yet baptized, get baptized.
ama umeokoka leo na haujabatizwa, ubatizwe. Ukishabatizwa
After you get baptized,
utafute kubatizwa katika Roho.
then you need to search how to get baptized in Holy Spirit.
Kubatizwa katika Roho ndio jambo kubwa ambalo linakamilisha Mkristo kabisa.
Baptized in Holy Spirit, that is a biggest thing, make you to be a really Christian.
Ndiyo hapa ambapo tumesoma, ametuambia kwamba Yesu akasema mtu asipozaliwa katika Roho
So it's what we read, what Jesus said, if somebody who's not born in the Holy Spirit,
hawezi kuona ufalme wa mbinguni.
he cannot see the kingdom of heaven.
Hapa alikuwa anasema na Daktari Nikodemo.
So here he was talking about with Dr. Nicodemus.
Nikodemo alikuwa daktari.
So Nicodemus was a doctor.
Alimwendea Yesu usiku
So he went to Jesus at night
na kumwambia namna gani naweza kufanya ili
and asked Jesus,
kupata uzima wa milele.
what can I do to get the eternal life?
Yeye alikuwa mtu mkubwa, haingewezekana afike kwa Yesu watu waone ya kwamba Nikodemo ule
Because he was a leader and like he has some power, so he wasn't able to go and data so people can see he went to Jesus.
alikuwa daktari wa sheria.
He was a doctor of law.
Na yeye, yani wale ndio watu wakubwa ambao walikuwa pale kuangalia namna gani sheria za Musa watu wanazitumikisha namna gani.
So his job was to watch how those people are using Moses' laws.
Na kama kuna kuja mtu ambaye anaenda pembeni na sheria zile za Musa
If somebody go out of Moses' law
ama zile amri 10 za Mungu,
or those 10 commandments of God, they were following the person.
walikuwa wanamfuata vizuri. Inawezekana hata kufungwa walikuwa wanamfunga, na hata kuua walikuwa wanamuua.
I think they're also getting arrested and being killed.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Yule mtu hakufuata sheria za Musa vizuri.
Because that person didn't follow Moses' law.
Na huyu bwana
So this guy,
alikwenda kwa Yesu.
he went to Jesus.
Yesu akamwambia, kweli kweli ninakuambia,
And Jesus told him, yes, yes, I'm telling you.
mtu azaliwe mara ya pili, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
So a person, if he is not born in second time, he will never see the kingdom of God.
Nikodemo alijiuliza, nitazaliwa namna gani
Nicodemus asks himself, how will I be able to be born again?
tena niingie katika tumbo la mamangu ili nizaliwe mara tena?
Should I go in my mom's womb so I can be born again?
Jambo hili lilikuwa nzito kwake,
That was a big question to him.
lakini alikuwa ajue na sababu gani Yesu anasema vile.
But he never knew why Jesus said that.
Yesu alikuwa anamwambia ya kwamba yani ageuze tabia zake,
Jesus was telling him to change his behavior.
ajazwe katika Roho ili apate kugeuza tabia zake.
He has to be filled with Holy Spirit so he can change himself or his behavior and his actions.
Na ubatizo huu wa Roho
So the Holy Spirit baptized.
ni ubatizo ambao mtu anakiri mwenyewe katika maisha,
So it's a type of baptism that you need to confess in your life by yourself.
na mtu anazaliwa mara ya pili.
And the person is born the second time.
Ndio utakuta watu wengi, kama alikuwa mlevi, alikuwa mzinzi, alikuwa anafanya vitu namna gani, Wakati alimwamini Yesu akaviacha na hawezi tena kuvirudilia.
That's when you find some people when they were drinker or prostitutes, but by the time they believe Jesus, they will live and they will never go back on those things.
Hata yule ambaye aliamini Yesu alikuwa hajabadilika, wakati anapojazwa na Roho Mtakatifu anaacha yale matendo yake ya kwanza, anakuwa mtu ambaye anabadilika, anazaliwa mara ya pili.
So even those who were believers, they also need to leave what they're doing to be born second time again.
Sasa Wakristo wengi kanisani hawajapata utakaso huu kamili.
So a lot of Christians in the church, they haven't yet received this Holy Spirit.
Kama wewe hujapata huu utakaso kamili ya kuchukia dhambi,
If you are not yet received this holy of refusing sin,
ya kutokushirikiana na dhambi,
without be together with sin or joining,
Biblia inatuambia kwamba tutafute kwa bidii.
the Bible said we should look with all our needs.
Utafute kwa bidii namna gani unaweza kupata utakaso kamili kwa Mungu, ama namna gani unaweza kubadilika katika maisha yako.
So we should all work harder to find the Holy Spirit or the second baptized.
Ile ni ubatizo wa Roho.
That's Holy Spirit baptized.
Tafadhali sana fanya bidii, omba Mungu akusaidie ili upate kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Please work harder and pray to God so you can be able to get baptized of Holy Spirit.
Kubatizwa na Roho Mtakatifu sio kusema tu kujazwa Roho Mtakatifu.
Be baptized in Holy Spirit doesn't mean just to speak in language.
Ile ni kipawa cha Roho.
That is your potential.
Ile ni kipawa cha Roho.
That is Holy Spirit potential.
Yaani kubatizwa na Roho Mtakatifu,
So be baptized in Holy Spirit.
matunda yake
The fruit of it,
kwanza Biblia inatuambia ni furaha.
the Bible says, is joy.
Utakuta yale matunda ya Roho
You will find those fruits of heart in your heart.
yatakuwa ndani mwako. Furaha, uvumilivu, utu wema, upole, yani yale matunda ya Roho utakuta yamo ndani mwako.
Joys, joy, being good, or humbleness. All those holy fruit that be inside of you.
Unakuta mtu ana furaha saa zote.
You just find somebody he's happy all the time.
Mtu anapomkaribia Mungu, anapokuwa katika ibada la Mungu, yani yuko anaona kwamba labda ningeenda sasa hivi ama Yesu angekuja sasa hivi tuende pamoja naye.
So when someone's close to God, they always feel like, I wish Jesus can come now so I can go with him.
Yule mtu ukimwambia mambo ya zamani ambayo alipita, ambayo alikuwa anatembea amo,
If you tell that person what he was doing before, he's going to say, no, that was past.
anakuambia hapana, yale yalishakapita, kama niliyafanya basi Yesu alinisamehe na siwezi tena kuyarudilia.
If I did those, so Jesus has forgiven me, so I can repeat.
Huyu amekwisha pata kipawa cha Roho Mtakatifu.
So this person has received the Holy Spirit.
Na kama wewe hujapata hicho kipawa cha Roho Mtakatifu, haujabatizwa na Roho Mtakatifu,
So if you don't have yet the Holy Spirit, you are not baptized in Holy Spirit,
utafute kwa bidii.
you need to find it.
Kama unatafuta kwa bidii,
Work harder. If you work harder, that's a gift that we're given for free.
ni zawadi ya bure ambayo tulipewa. Aiombe pesa, aiombe ya kwamba nitaenda kule nitampatia pastor pesa ama nitampatia Mungu pesa.
You don't need to pay. You don't need to give pastor money or Jesus to get that, but it's free for you to get the Holy Spirit.
Zawadi ilikuja ya bure kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaenda pointi ya tatu.
We go on our second point.
Mwanamemba ama mshiriki wa kanisa
The member of the church
anakuwa na ukubalifu wa masharti ya dini.
has to accept the law of the religion law.
Masharti ya dini.
Has to accept religion law.
Yaani kila kanisa ina masharti yake.
So all church has their laws.
Na karibuni kanisa zote sharti ya dini ni karibuni moja.
So almost the entire law of the church is all one.
Masharti ya dini yanasema namna gani?
So the law of the church,
Mkristo anawajibika kuja kwenye ibada zinazoamriwa.
so that law said the Christian it has to be in the church.
Yaani Mkristo anawajibika kuja kwenye ibada zinazoamriwa.
So the Christian is responsible to come to church.
Tuseme kwa mfano,
Let's say, like example, if we have like choir service or the service of like learning songs,
kama kuna ibada ya kwaya, yaani ibada ya kujifunza nyimbo, Mkristo anawajibika kuja kwenye hii ibada.
so the Christian has to be there as well.
Kama wewe uko mwimbaji,
If you are the leader of the song,
Na unakosa kuja kwenye ibada za kujifunza nyimbo,
and you are not come to service of learning songs.
uko unaenda kinyume na masharti ya dini.
So it's like you are not follow the law of religion.
Ile program ambayo iliwekewa kwa ajili ya kujifunza nyimbo,
So the program was made because of learning the song.
unastahili utii ile program.
You have to obey the programs.
Masharti ya dini yako namna gani?
So the law of the religion is so that prayer service.
Kuna ibada za maombi. Kuna watu wako pale wako na kiu ya kumwomba Mungu.
There's some people there, they have the test of praying to God.
Na kila Mkristo anawajibika kuwa na ushirika na Mungu wake.
So all Christians, they should be close to God.
Yaani katika ibada za maombi wewe Mkristo unaombwa uwe unakuja karibuni kila siku ya ibada ya maombi.
In prayer service, as a Christian, you should come to service prayer or prayer service.
Kuna ibada ya Jumapili
That service, church service on Sunday, like today.
kama hii leo. Mkristo anawajibika kuja kwenye ibada ya Jumapili.
A Christian, the Christian is responsible to come on church every Sunday.
Lakini utakuta Wakristo wengi
But a lot of Christians, they are just home chilling and miss this service of Sunday.
wako nyumbani wanatulia kabisa. Anachelewa hii juma, juma ingine inakuja anachelewa, hii ingine inakuja anachelewa.
The next week come is going to miss. The following ones also,
Hata sio magonjwa wala tatizo fulani, yeye anachelewa chelewa tu.
even though they are not sick or any problem, they just keep missing church.
Je, hata wale wachezaji wa mpira, tuende kwanza dunia.
So let's just talk about the earth.
Kuna mchezaji wa mpira anaweza kufanya mwezi afike kwenye kiwanja,
Is there any play, a soccer player can stay 1 month without coming to field?
na kama yeye sio kama yeye kabisa sio mgonjwa,
If they are not sick, it's not possible.
haiwezekani. Watasema hapana, hatumuone Jean-Claude kuja kufanya mazoezi hapa.
They will say no. We are not seeing Jean-Claude to come to practice.
Inawezekana watakuwa na mashaka, inawezekana alishakamatiwa na kundi lingine,
Maybe the thing, maybe some team took him already, because that is our law of the field or the team.
kwa sababu hili ni masharti ya kikundi na masharti ya kanisa ni wajibu wetu kuja kanisani.
So the policy or the rules of church is to come to church as a Christian.
Faida yetu ya kuja kanisani,
So our needs of coming to church, we come to find God.
tunakuja kukutana na Mungu. Jambo la kwanza kubwa
That's the biggest important thing.
katika kuja kukutana na Mungu,
In coming to find God,
tunapata zawadi ambazo hatujui.
we are receiving some gifts that we don't even know.
Wala Mungu akwambia kwamba leo nimekupatia kitu fulani mwanangu.
And God won't tell you like, I gave you something today, my child.
Umepata ile zawadi kwa sababu ulikuja kanisani ile siku.
You received that gift because you went to church the last Sunday.
Katika kuja kanisani, mahitaji yetu yanajibiwa.
In your coming to church, your needs, your requests will be accepted or answered.
Hautajua ya kwamba hitaji lijibiwe ni wakati gani.
You never know when is your request was answered.
Au kuomba,
You didn't pray, or if you prayed, but God continues to answer your request.
na kama uliomba, lakini Mungu anajibu lile hitaji. Lakini anaweza Mungu unaweza kumuuliza, anaweza kuambia kwamba haujui.
So God can ask you and say like, you don't know.
Ile siku ambayo ulienda kanisani
The last time you went to church, that's when your answer came out.
ndio majibu yako yalitoka. Ile ni kweli.
That's true.
Yaani kuja kanisani ni faida kubwa.
So coming to church is a very important thing.
Mungu akubariki zaidi.
God bless you more,
Ni vizuri uwe na kiu na njaa
so you can have that hunger to come to church, because we receive the potential from heaven.
ya kuja kanisani, maana tunapokea vipawa toka Mungu. Na katika neno la Mungu tunasikiliza jinsi Mungu anavyopenda.
In God's word, we can hear what God wants.
Kwa hiyo masharti ya dini
So the rule of religion,
yanaomba wewe kuja kanisani kila Jumapili
they want you to come to church every Sunday and follow teaching.
na kufuata mafundisho. Jambo la nne,
The fourth point,
Wakristo wote, yani mwanamemba wa kanisa
all Christian, like the member of the church, or whoever come to church, Christian.
au mshiriki wa kanisa au Mkristo, inasema Wakristo wote waliopata umri wa kujua mema na mabaya.
So I'm saying all Christian, they got the responsibility to know good and bad.
Wakristo wote waliopata umri, kwa sababu kuna umri wa kutokujua mema na mabaya,
Because there's some knowledge that you won't be able to identify good and bad.
na kuna umri ambao unajua sasa hii haya ni mema na haya ni mabaya.
Or that's some age that you know this is good and this is bad.
Sasa wanasema ya kwamba yule mwanamemba wa kanisa
So they said those who's member of the church
ambaye amekwisha jua mema na mabaya.
who already know good and bad.
Mema na mabaya yanaanziwa mtu anaanza sasa kujua mema na mabaya
So the person starts to know good and bad
kuanzia miaka 13 kupanda juu.
starting 13 going up.
12, 13 kupanda juu.
So 12 going up or 13 going up.
Wewe kama una miaka 12, 13, 14, 15, usiseme kwamba mimi sijui mema na mabaya.
If you are 12 years old going up, don't say like, I don't know good and bad.
Unasema uongo.
You are lying.
Na ndio maana watu wakati wanaposhauriwa,
And that's why when people are trying to get some the advice, my child live this,
mwanangu acha haya, ni kwa sababu ulishajua hii haya ni mazuri kwa Mungu na hiyo sio mzuri kwa Mungu.
because you know already this is good to God and this is not good to God.
Na kama unaendelea kufanya mabaya,
And if you continue to do bad,
yani inakuwa uamuzi wako mwenyewe,
so it's like your decision.
sio ya kwamba ni kwa ajili ya akili yako kuwa ndogo.
Don't think like because you have little mind or you don't have sense.
Wanasema ya kwamba Wakristo waliojua mema na mabaya
So they say Christian who knows good and bad,
wajue kuungama dhambi zao walizozitenda.
they have to know how to repent on their sin that they have done.
Kama tunaweza kusoma Mathayo 3 mstari wa kwanza na hadi mstari wake wa pili.
We can read Matthew
Mathayo
chapter 1.
Mathayo 3 mstari wa kwanza.
ndio tunasoma. Tunasoma Mathayo 3:1 hadi 3. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akisema tubuni, sababu ama kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
He said you need to repent because the heaven of kingdom is closer.
Jamani, ufalme wa mbinguni uko karibu na sisi.
The kingdom of heaven is close to us.
Namna gani?
How?
Sio kitu ambacho kitakuja kule.
It's not something that's going to come from nowhere.
Na ufalme wa mbinguni utakuja kweli kweli.
The kingdom of heaven is going to come indeed.
Kwa dakika, kila dakika tunakaribia kuingia katika ufalme wa mbinguni.
So in any minute, we are just getting closer to reach in heaven.
Wewe ukimaliza safari yako sasa hivi,
So if you finish your trip right now, so you're going straight to the kingdom of heaven.
moja kwa moja unaingia katika ufalme wa mbinguni. Na kama wewe haukumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako,
So if you don't believe Jesus as your savior, or you die with sin,
ama umekufa na dhambi, unaingia katika hadesi ya milele, yani mateso ya milele.
you will go into a long time of suffering.
Hilo ndio shabaha ambayo Mkristo anastahili au anatengeneza maisha yake kila wakati.
That's the purpose why a Christian has to repent his life every day.
Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 8 inasema, labda naweza kusaidia hapa msomaji wetu.
Ndio.
Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 8 inasema, tukisema hatuna dhambi, kama mtu anaweza kusema watu wengi wanasemaka hivi vipi bwana, hawezi kutengeneza maisha.
Let's read John.
Mimi kwa sikalake nakosa hata mimi situkanake mtu, siibe, sifanye kingine.
You just keeping defending yourself like I'm not sinner because I don't lie, I don't insulting people.
Mimi niko bien tu.
I'm just like I'm holy, I'm good, I'm good.
Niko sawa kabisa. Hata Yesu anaweza kuja, ninaweza kwenda naye.
Even Jesus come now, I think I'm ready to go with him.
Biblia inasema unadanganya.
The Bible says you are lying.
Mtu akisema mimi sina dhambi,
If you said you don't have sin, he's lying.
anadanganya. Sisi sote tuna dhambi.
We are all sinners.
Kila mtu ana dhambi.
Everybody has sinned.
Hakuna mtakatifu hapa duniani ambaye Afanye dhambi, mtu yoyote ambaye afanye dhambi.
No one in this earth will never do sins.
Lakini watu wanajaribu kujiepusha na dhambi.
But people are trying to take themselves from sins.
Ndio tofauti ambao uliopo.
That's the difference that we have.
Kuna mtu anakunywa dhambi, anakula kama maharagi.
So that's some people that can eat sins and eat like beans.
Na kuna mtu anajaribu kujiepusha na dhambi.
And other people, they always try to get away from sins.
Dhambi inakuja, anajaribu kujiepusha dhambi isimguse.
Sins come, they always try to get away so they won't be able to touch it.
Hawa ndio watu Mungu anawapenda hawa.
So those are the people God's needs.
Watu ambao wanajiepusha na dhambi.
So those who try to get away from sins, not those who go into sins and see like that is just simple.
Sio watu wanaingia katika madhambi kama unaona dhambi ni kawaida yako. Dhambi ni adui wako.
Sin is your enemy.
Dhambi itakupoteza.
It's going to make you lost.
Maisha yako yatakwenda motoni.
Your life is going into fire.
Kwa hiyo ni vizuri tujue kutengeneza maisha yetu.
So it's good to know how to get to repent and make our life in good way.
Jambo letu la tano,
So our fifth point.
nakwambia Mkristo ni wajibu au anajua kutengeneza maisha yake.
So it's good as a Christian to know how to repent or to make your life in good path.
Jambo letu la tano,
So our fifth point.
Mkristo ana ukubalifu wa kushiriki ama ushiriki katika shauri la kanisa.
So a Christian has responsibility or accepted to join the church service.
Yaani wewe una ukubalifu kushiriki katika shauri la kanisa.
You accepted to join the church.
Nadhani wakati wowote ambao tunakalaka tunafanya mashauri ya kanisa hapa,
So anytime we try to do like our church advising,
wengine wanakaa wanasema ni vya mapastori vile bwana.
so other than also those are pastor business.
President wetu njoo wataenda kule.
So our president has to go.
Hapana.
No.
Wewe una direct ya kuingia katika shauri la kanisa.
So you can also go into church meeting
Kwa sababu wewe ni mwanamemba wa kanisa.
because you are the member of the church.
Na kwa sababu wewe uliitika mbele ya kanisa
Because you are accepted in front of the church.
kuwa katika maagano na kuwa mshiriki wa lile kanisa.
So to be as a church member of the any church you are in.
Na ile inatufundisha ya kwamba ni vizuri Mkristo ajulikane katika kitabu cha kanisa.
So that also is teaching us is so good as a Christian to be known in the book of the church.
Wakristo wengi wakati tunapowaambia kwamba jameni ni vizuri mtu ajiandikishe kwenye kitabu cha kanisa,
So a lot of Christians, when we tell them like it's better to register yourself in the book of the church.
wengine wanakimbia.
So some of them, they always run away.
Na unakuta yule anasema kwamba ni kanisa letu lile. Unajua ujumbe.
And they even say like, you know, Jumbe.
Si unasikia ujumbe?
So do you hear Jumbe Church?
Ndio kanisa letu lile.
That is my church. It's our church.
Lile ni kanisa letu lile.
It's our church.
Lile kanisa lile, ile building pale sema, ni kanisa letu lile.
So that church, a building church, yeah, that's our church.
Muangalie kwenye kitabu cha kanisa hakuwake hapo.
So go in the book of the church. He's not even there.
Ile ni kosa kubwa.
That is a big...
Ni vizuri ujiandikishe kwenye kitabu cha kanisa.
So it's better to register yourself in the book of the church.
Biblia inasema na vitabu vikafunguliwa, viko mbinguni.
The Bible said the book also is going to be opened.
Mtu yeyote ambaye jina lake likuonekana katika kitabu cha uzima, unasikia?
So if your name is not in the book of the life, the book of the life,
Ndio Biblia inasema. Mtu yoyote ambaye hakuonekana katika kitabu cha uzima
anybody will not be seen in the book of life,
alitupwa katika lile ziwa la moto.
was thrown in the fire.
Ina maana ya kwamba jina lako wewe, jina langu mimi, Mungu analinakili, analiandika.
So which means your name, my name, God is writing inside of the book.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe jina ambalo linaandikwa na Mungu,
So the name is written with God.
na Mungu anasema ya kwamba jameni, nendeni mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu.
And God said, go make those people to be my follower.
Mungu alituma Sefania, nenda ufanye watu kuwa wanafunzi wangu.
God sent Zephaniah to tell people to follow him.
Mungu alituma Emmanuel, nenda ufanye watu kuwa wanafunzi wangu.
God sent Emmanuel to make them to follow God.
Mungu alituma wewe, nenda ufanye watu kuwa wanafunzi wangu.
And God also sends you to make everybody to follow him.
Sasa mimi Sefania,
So me as Zephaniah, Emmanuel, You were all together, were Christian in one church, one body.
Emmanuel, wewe, Tunaungana kwa pamoja. Tunakuwa Wakristo wa kanisa moja. Watu wa mwili umoja. Yaani kichwa chetu ni Yesu Kristo.
So our head is Jesus Christ.
Sasa kwa ajili ya umemba wetu mbele ya Mungu, tuwe na kitabu sasa tu tunaandika majina yetu kwenye kitabu.
So because of our member in front of God, so we have a book all need to register our Christian.
Sasa wewe unasema hapana.
And you say no, just wait, Pastor.
Hata kwanza pastor tutaandikwa tu.
So we will register ourselves, just wait.
Tutaandikwa tu.
We will.
Unakwenda kinyume na Mungu sasa.
So you are going wrong direction with God.
Ndio maana utakuta makanisa mengine
That's you find other church.
fulani amekufa.
So someone passed away.
Sasa alikuwa anaingia pale.
So he was gathering this church.
Sema, mimi nishakawaona wengi tu.
Like, no. So I saw a lot.
Wachungaji wanawakana.
So those pastors all denied them.
Katika kitabu chetu hayupo yule.
In our book, we don't have that person.
Sasa ile sio vizuri zaidi.
So it's not good exactly.
Ingawaje tunaamuriwa sisi wachungaji
So even though the told has us pastors, so to attend the funeral of those no believer.
kuzika hata mpagani. Sio vizuri Wakristo, yani Wakristo ama wachungaji
So it's not good as Christian or pastors.
wawe na question mark kwako.
They have to have a question mark on you.
Asema unaona, wewe una
So do you know him or what?
secretary iko mkitabu yule.
So the art secretary, did you see him in your book?
Asema hata sijamuona mkitabu.
Like, no, it's not in the book.
Sio vizuri.
So it's not good.
Ni vizuri majina yetu kama yalivyo mbinguni
It's good our names, just as in the heaven, has to be written in the book of the church.
na yaandikwa katika kitabu cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo letu la sita,
The sixth point,
Wakristo washike vema sheria ya ndoa, yani ni wale wanamemba wa kanisa.
Christian, you need to hold well the marriage law.
Ndoa takatifu.
Marriage in holy.
Kuna ndoa zimoja sio takatifu.
Some marriage are not holy.
Sisi tunasema Wakristo washike sheria vema za ndoa takatifu
But we said Christian to hold their marriage in holy and the service of church.
na miongozo ya kanisa. Baba, unaweza kusoma kwa haraka Marko pale 10 mstari wa 2 hadi 12. Kwa haraka haraka tuende.
So let's read the book of Mark, chapter 10, 2 to 12.
Tunasoma kitabu cha Marko 10:2 hadi 12. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Amena.
10. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza.
Basi unaweza kuishia pale.
Amen.
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sheria za ndoa takatifu hakuna awezaye kuitenganisha.
So the holy marriage, there is nobody will be able to separate it.
Watu wanasema ya kwamba huyu mume wangu, huyu mke wangu,
So people say, my wife, my husband.
wanadanganywa na wachungaji ambao watapeleka watu kwenye moto. Mimi siwezi kufundisha vile.
So I can teach some pastor the lie to their members.
Wachungaji wengi mnisikilize.
A lot of pastors listen to me.
Kama una Biblia, kama una Biblia,
If you have Bible or you don't have Bible, they teach people
wanafundisha watu ya kwamba kama mme ama mke wako
if your husband or wife
yeye ni mtu ambaye asiyeamini,
who's not a believer, you can just leave him because he's not a believer.
unaweza kumwacha tu kwa sababu haamini. Lakini hapa Paulo alisema ya kwamba si Bwana lakini ni mimi.
So here Paul said, it's not God, but it's me.
Na wale kabisa wanasimamia kwamba vipi bwana wako alisema afanya ayasema alinipiga, angalia hiki kina vipi?
So on those who's in charge of asking other, what's up?
Kwenda sije. Huyu sio muamini.
So they said, your husband is not a believer.
Achana naye.
Just leave him.
Biblia inasema vile.
The Bible said that.
Wewe na ule pasere wako mtakwenda katika moto.
You and the pastor, you'll be going into eternal fire.
Alichokiunganisha Mungu,
So
alichokiunganisha Mungu,
what God has joined,
hakuna mwanadamu anaweza kukitenganisha.
nobody will be able to separate it.
Kama wewe uliolewa na yule mwanaume wa kukupiga piga,
So if you got married to the man who's beating you,
na wewe kijana ambaye hujaolewa ukiolewa na mwanaume wa kukupiga piga,
and you youth has, if you get a man who's going to be like beating you,
hakuna ruhusa wewe ya kwamba nitatoka mwi nyumba,
there's not permission that's going to tell you to leave the house,
kwa sababu Mungu aliunganisha wewe na yule mwanaume.
because God joins you with your husband.
Kinaweza kukuachanisha tu
That can be happen only death can.
kifo. Kama Mungu anachukua mmoja,
So when God take one of you, your husband pass away, you can get married.
mume wako amefariki, unaweza kuolewa. Mke wako amefariki, unaweza kuoa.
Your wife pass away, you can marry.
Lakini wakati angaliki duniani, jameni,
But if he's still alive, listen to me.
unisikilize vizuri, wakati mume wako ama mke wako angalika anaishi hapa,
If your wife or your husband still living, can be in Congo, can be Mozambique, can be any state, can be here.
awe Kongo, Mozambique, awe state gani, awe hapa, na kama muliachana,
If you get separated or divorced, you are not permitted to get married or to marry.
hakuna ruhusa ya kuoa ama kuolewa. Biblia inasema ya kwamba ukiolewa
The Bible says if you got married,
wewe utakuwa uko malaya.
you'll be a prostitute.
Na Biblia inasema na wamalaya
And the Bible said the prostitute, their place
sehemu yao ni katika lile ziwa ambalo linawaka moto.
is in the fire.
Twende kule.
Do you want to go there?
Sababu gani siwezi kuendelea kupiga magoti kwa Mungu? Andi Mungu saidia ule mwanaume, saidia ule mwanamke ili tupate kuwa pamoja.
Why can't I not keep kneeling down to God and pray, please help me, let me be with my wife or my husband?
Wewe unajua kuna kitu akiwezekana kwa Mungu.
So nothing is impossible to God.
Kila kitu kinawezekana.
Everything is possible to Him.
Na napenda kukuambia kwamba hakuna kinaweza kuwatenganisha.
I want to tell you this. Nothing can be separating you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo letu la mwisho, Wakristo ambao Wakristo au washiriki wa kanisa
Our last point. Christian of the church,
wana wajibu,
they have the big responsibility.
yani devoir yao kubwa kulisaidia kanisa.
It's like homework to help their church.
Kwa term nyingine wanasema kulitegemeza kanisa.
In other way, to make the church look good, like work for church.
Yaani wao ndio wanafanya kanisa lao liendelee.
So it's your responsibility to make your church keep going.
Na hiyo ndio pointi kubwa.
And that is the biggest point.
Wakristo wengi hawajui kulisaidia kanisa jamani.
A lot of Christians, they don't know how to help their church.
Kanisa litaendeleaje
How do you want the church to continue
kama wewe mwenyewe hausaidie kanisa lako?
if you as yourself, you don't help your church?
Wanamemba wa mpira wanafanya michango ya pesa.
The member of soccer, they also contribute money.
Tunastahili tuchange pesa bwana.
We need to contribute money.
Na kila mtu anasema wanaweka hivi kwenye mwezi,
And they all put every month so they can have that they are saving something.
kwa sababu tuwe na mfuko wetu wa timu letu. Wanafanya vile kikawaida.
So they do that as usually.
Sasa wewe ambao unajua unampatia Mungu aupatie pastor,
So you know you are giving God, not your pastor.
lakini unakosa wajibu ya kusaidia kanisa.
But you don't have like you don't feel like giving the church.
Unaona namna gani tunasaidia kanisa?
So how can we help the church?
Tunatoa cha kumi.
We're giving tithe.
Ile cha kumi mnajua kama ile cha kumi inaendaka wapi?
So do you know where your tithing go?
Mmoja haraka haraka anaweza kujibu pale.
So somebody can answer.
Yaani mapastori wanasemaka Mungu cha kumi ya watoto wako hii ambao wametoa. Mungu pale mkono wa Mungu unakuja unafanya hivi, unachukua ile cha kumi.
The pastor also said, like, this is the tithing of your children and give to God. Is how, like, what is your tithing usually go?
Anje inaenda wapi haraka haraka? Anje cha kumi inaenda wapi?
And they give us an answer.
Inasaidia kanisa.
Helping church.
Inasaidia kanisa namna gani?
How the tithe helping church?
Eti kwa kazi za kanisa.
So tithing
Ili inatosha ile.
go to church work.
Pale inaenda wapi? Sawa, kazi ya kanisa.
Asante sana. Inaenda wapi?
Tithing goes in orphans, as helping orphans.
Tunaweza kuachia pale. Yaani inafanya kazi ya kanisa.
So which means tithing do the church service.
Kama tuko mwii jengo hapa,
So if we're in this church here today, because of your tithing,
ni kwa sababu ya chakumi yako ndio ilitusababisha, yani ilitupa nguvu kupata 84,000, 81
so gave us power and energy to get the money and to buy this church.
ambayo tuliweka kwa jengo hili, ambayo tuliweka kwa hii jengo tukanunua.
So that's what we put in this church and we bought it.
Sadaka zako ambazo wewe unatoa,
Your offer that you also offering, the common offering, the Thanksgiving offering, it's all helping the church to keep going in front.
sadaka ya kawaida, sadaka ya shukurani, ile inasaidia kanisa kuendelea mbele. Acha nikwambie, lakini inawezekana mtu anaweza kuwa anaona pesa zinasema ni sana kwake.
Let me tell you. So maybe some people think money has very important thing in his life.
Nitoe cha kumi.
It's like what? So do I need to give tithing?
Hii juma tumepata 400.
So this week I just go 400.
Kwanza tulitumika siku kidogo tu.
We just work like few days.
Kutoa karante
And giving 400,
ama tumepata mile.
like, oh, I just got 1,000.
Nitoe $100 kubaki tena na
So I need to give like 100. I just got 1,000. No, that is not easy.
Acha nitapeleka hii $2.
Let me just take $2.
Nakuja anaweka $2 pale.
You will come and put your $2.
Mungu anapokea.
God will receive.
Lakini ile sharti yake,
So, but his rule,
kwa sababu cha kumi ni sharti,
because tithing is rule, like or not,
upende usipopenda. Mungu yani amesema ni wajibu wetu tutoe cha kumi.
God said it's our responsibility to give tithe.
Mtu hakutoa cha kumi, anakuja kutoa $1, $2.
If you don't give tithe, just give $2 on top of 1,000 he got.
Unajua zile pesa zinaweza kusaidia hii jengo namna gani? Hii jengo yetu
So, do you know how that money can help this church, your $2?
ndio unasaidia kanisa, lakini kuna misaada mingine ambayo tena inaenda kuua,
Yes, we're helping the church. So that's some donation also was killed.
kwa sababu tuseme si watu tuweke dola mbili mbili,
So let's say if you all just put $2,
hatutalipia umeme.
we won't pay for our power or light.
Nitawapatia ripoti ya dépense ya hii kanisa yenu, dépense ambayo tuko tunalipia kila mwezi.
I will give you how much you are spending every month for this church. I will tell you.
Neno letu linapenda kusema ya kwamba, soma pale kwanza Luka 12:33 hadi 34.
So
Luka 12:33 hadi 34. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipoharibia mwivi wala nondo hayaharibu.
Ndio. Amen.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Ishia pale baba. Kwa kuwa, yani mjiwekeni hazina ambazo hazipungue.
you have to
Yani mifuko isiyochakaa, yani mifuko isiyotoboka.
put yourself, have some saving that you won't be able to finish.
Yani mumtolee Mungu wenu,
So it's like give your God, because
kwa kuwa mahali sadaka zenu zipo
where is your offer at?
ndipo roho yako itakwenda kutulia. Unajua kwenye kuko sadaka yako wewe hivi, unajua sadaka yako inakuwaka wapi?
It's where your heart is going to stay. Do you know where is your offer at?
Inachungwa fasi moja na Mungu,
It's kept somewhere with God.
inasubiri roho yako itoke katika dunia iende kukaa pale.
It's waiting your heart coming from the earth and go to sit there.
Sasa kama wewe ungali unaweka dola moja moja cha kumi unaiba, siku utatoka duniani utakwenda kuwa mtu wa namna gani?
If you still putting $2 and still tithing, so that there you go to heaven, where are you going to stay?
Mwanamemba wa kanisa ajue namna gani atasaidia kanisa lake.
The member of the church. You have to know how to help your church.
Hata wanamemba wa dunia wanatoa pesa nyingi kwa ajili ya mambo ya dunia.
Even those are the member of the earth.
Sasa wewe, Biblia inatuambia kwamba roho yako, yani pesa zako zinachungwa kwenye mfuko ambao haupungui.
So the Bible says your heart is kept in the bag that no one will be able to open.
Ni vizuri ujue unamtolea nani.
So it's better to know who are you giving.
Kama unaweza jua unamtolea nani, naamini ya kwamba utatoa moyo wako pamoja na yote ulio nayo.
If you know who are you giving, I believe you give your heart and including everything that you have.
Yaani napenda kusema mwanamemba wa kanisa ama mshiriki wa kanisa ni vizuri ajue kumtolea Mungu wake.
So I want to say the member of the church, you have to know how to give your God or to offer your God.
Nadhani kwa kumaliza, haki ya mshiriki kamili ni katika kushiriki katika masakramenta.
So in finishing,
Yaani
so as a Christian, it's better to attend the Lord's Supper.
tuna meza ya Bwana, unahitajika uwe unakaribia meza ya Bwana kwa kawaida.
Lord's Supper. You have to be able to join Lord's Supper.
Na Mkristo ambaye amekwisha kufikia umri wa kuoa na kuolewa,
And the Christian who has age of getting married or married,
ni vizuri aoe, afanye ndoa takatifu, ndoa ya halali.
so it's better to them to get married and to the holy wedding or marriage.
Mungu akubariki katika jina la Yesu.
And God bless you. In Jesus' name, amen.
Amen. Juu kama kuna ulizo, asante. Amen. Ndio. Ama paza sauti.
Hello. Nina swali, sorry. Nina swali hapa. Ya kwanza tuliongelea kuhusu baptême, batizo. Ndiyo, batizo.
Yes, baptized.
Nina swali kuhusu, haitakuwa mimi wala itakuwa mwingine.
I have a question. It's not on me or someone else.
Unaolewa, unazala watoto, aki mlifanya yote kwa wazazi kama iwezekanavyo.
You got married, have kids, but you did everything as possible.
Hata pia serikali inajua kama mlioana
Even the government know you got married, so you don't have loan.
kabisa, hauna deni. Inafikia wakati unazaa watoto, watoto wamekomaa, lakini kwa ndani ya nyumba ya Mungu haujafanya harusi,
So there's a time you have your kids and they'll grow up, but so in the house of God, you are not yet, you didn't do a wedding yet.
haujavala voile,
You're not yet put on the, and here you have children.
na uko nakomalisha watoto. Sasa kwa huyo mtu mwenyewe anasema wakati nitafanya harusi mbele ya Mungu na watoto wangu wanabatizwa, ile ni lazima ifanyike kwa sababu ifanyizwe ni mmoja na mzazi amefanya harusi. Ndio swali yangu nilikuwa kwanza nayo hiyo, kama ni swali.
Rudilia kidogo tena.
Kwa sababu mama anazaa watoto lakini hakuna deni kwa familia yake.
Ndio.
Na ile kutokufukua deni kwa familia, serikali inajua kama huyu iko legal ameolewa.
Ndio.
Lakini nafikia kiasi watoto wameenda na grow up, wanaenda na komaa. Ile kukomaa ya watoto kuna wengine hawajabatizwa. Ndani mwangu mimi najua niko na deni, sijafanya harusi mbele ya Mungu kwa sababu sijavala ile voile. Lakini ninasema wakati nitafanya ile harusi na watoto wangu watafanya harusi, si ile nayo inatajika pia.
Tutasema tutajifunza siku moja habari za ndoa. Naweza kuambia kwa haraka haraka ndoa ni nini?
I will only tell you what is marriage.
Ndoa
Marriage
ni muungano wa mwanaume
is joining men and women.
na mwanamke. Yaani ukubalifu wa mwanaume,
So the acceptance of men, say, I love you.
ninakupenda, ndio na mimi ninakupenda.
Yes, I also love you. One.
Pili, ukubalifu wa vizazi.
Second, so the acceptance of our parents, mother and dad, they accept the man.
Baba na mama wanakubali yule kijana. Baba na mama, yani awe kijana mwanamke au kijana mwanaume.
Your dad and your mother, or can be woman or man youth.
Yaani hii familia ya mwanaume
So the man family
inakubali huyu kijana
is going to accept the woman.
mwanamke. Hii familia ya mwanamke inakubali huyu kijana mwanaume.
So the woman family,
Mwanamke.
They will accept this man on the other side.
Vile vitu viwili.
So those two things.
Masikilizano ya wewe na bwana yako
So the communication between you and your husband
na ukubalifu wa wazazi wenu.
and acceptance of your parents.
Ile kwanza ndio ndoa.
So that is marriage.
Kuvaa rushungi
So putting on the wedding dress.
ile inakuwa masharti ya kanisa.
So that is like a church rules.
Yaani sherehe za kanisa.
That's like our party, church parties.
Zile sherehe za kanisa
So those church parties or ceremony is they ask a person to put on a wedding dress to be accepted in the church.
inaomba mtu avae rushungi ya kwa ukubalifu wa kanisa. Na kanisa haitafanya ukubalifu kama uko nyuma wewe na bwana yako hamkusikilizana.
And the church, you won't bless the wedding if you and your husband, you are not,
Kama wazazi wenu hawakukubaliana ninyi kuoana, kanisa haitaunganisha wale watu.
if your parents do not accept you two to get married, the church, you won't join those two members.
Ndio maana hata tuseme watoto walishakuwa wazee, kama ninyi mnasikilizana kwamba bwana
That's why even though we said our kids are old already, and you decide to come in church, do your wedding in the church, we are going to do it anytime.
tuende sasa tufanye sherehe yetu ya kuoana, tutatumika wakati wote tu na wakati wote.
So anytime, if you think like, no, let's just stay like this, is not a sin.
Na kama utaona kwamba hapana, tukae hivyo tu, sio dhambi. Ile ni sherehe ya ninyi kuwa pamoja, ya ninyi kuoana na ukubalifu wa wazazi.
That is just a party to be together and got married and together your parents' acceptance.
Asante, sijamaliza, kuna wakia moja. Kwa pale kwa Mathayo 10
Matthew 10.
imesema iliyounganishiwa mwanadamu hawezi kuitenganisha. Utanisaidia kusoma hapo kwenye Pastor Lo.
Aliyekiunganisha Mungu
Mwanadamu hawezi kuiunganisha.
asikitenganishe.
Asante Mungu. Kwa sababu nitapatia kwanza wadogo wangu, wakubwa wangu, nitawaambia wazazi wametuzaa. Na wakati wazazi wametuzaa, tumekomaa. Na mtoto akishafikia ile wakati ya kusema nitaoa, nitaolewa, manake umejiarrange maisha yako, ingine ni wewe biself utaingia katika maisha yako. Ujue kama ile ndoa, wakati ulianza fiançailles, ulimtambua mume wako, ulimtambua mke wako. Sijui kama tunaelewana hapo.
So this is on youth.
Ndio.
By the time you meet a guy or a woman you want to get married, you need to know that is you choosing, and you need to know you're going to live with the person for life. So you have to be careful.
Watoto, wadada, mimi pia, wadogo yangu wa vijana kama gizu wa fulana,
My sisters, so our youth,
tumetesa wazazi kiaje? Tumetesa wazazi.
it's like our making our parents to suffer.
Kwa nini shida zetu za ndoa?
Why? Why our marriage problems?
Unakamata shida yako, haujatambua, haujaweka kwanza kwenye akili, ufafanue shida zako gizi zimeenda,
You are not yet taking your marriage problem and try to think and get the results and find out where they are going.
wala ulifikiria.
So all thinking about it, you just come telling your mother, this is what your dad was this.
Unakuja kuambia mama, mama ilikuwa hivyo, baba ilikuwa hivyo. Ndiyo ni mzazi wako, lakini unamunyonga, unamuua.
Yes, it's your parents, but you are making them to suffer.
Ndiyo utasema seme mama ananipenda, acha nimfikirishie hii neno.
Yes, you say my mom loves him. Let me tell my mom.
Haujampenda kamwe.
You don't like your mom.
Lazima ufikirie kama mama, kama baba.
You have to think as a mother, as a father.
Ikifikia kiasi ya nguvu wazazi wataingia, lakini mambo ingine usichoshe wazazi.
So that's some stuff you are not allowed to tell your parents about your marriage.
Baba ni baba yangu, mama ni mama yangu.
So father is my father, mother is my mother.
Banasemaka mu français telle mère telle fille, tel fils tel père.
Jinsi nilivyo baba ndivyo nilivyo watoto.
So they said in English, like a son, like that, like a dad, and like a mother, like a daughter.
Tuko tunashikaza, hata pia mimi sio wote ni kujikaza. Ukiingia kwa ndoa, shida gani inatafuta kuniangukia? Niifikirie, eske nikaambia mama yangu haitakumfunya, haitakumuumiza ndani.
So if you are getting ready to get married, you have to know how to solve your problems And think what to tell your parents first.
Wengine tunaingiza wazazi wetu kwenye dhambi.
So some of us were putting our parents in sin.
Tujitambue vizuri. Wasichana wajaolewa, msiingize wazazi kwenye dhambi.
For those who's not married yet, don't put your parents in sin.
Ndoa yako ni ndoa yako.
Your marriage is your marriage.
Ikifikia wakati na shida, ambia mzazi, atakusaidia kwa mashauri, lakini usiseme sana kwa mzazi.
If it's a time of problem,
Malali zimekuwa mingi katika maisha hii.
don't overtell your parents your marriage problems because you're making them to sin as well.
Ila Mungu atatusaidia.
God will help us.
Tupende wazazi wakuwe na afya nzuri,
Let's love our parents so they can have good health.
kwa sababu pour le meilleur pour le pire.
Because as a mother, as a daughter,
Na wewe rafiki, kama rafiki
so you as a friend,
mwenzako anakuambia shida,
and if your friend tell you a problem, so you have to be careful.
be careful, fanya attention, jua kwenyewe ule mwenzako anakuambia shida, eske ni shida hiyo?
You need to be careful. So you have to know if your friend tell you a problem, you need to know where the problem was.
Mbele ya kutatua hiyo shida. Wengi wanaingia kwenye dhambi pasipo kujua.
So other people go into sin without knowing.
Wakati mtu atakupatia shida yake,
So when someone gives you the problem, you feel bad.
unasikia huzuni imeregea, lakini ukikisikia ngambo zote utajua giza kufafanua maneno.
So if you see both sides, you find out how to resolve.
Sasa tumejuana, ila mimi siko jije wa wewe.
So we know each other.
Piga magoti mbele ya Mungu wakati wa shida zako.
So I'm not a judge for you during your problems. So cry to God.
Lilia Mungu wako, lamusha mume wako, lamusha mtoto wako, lamusha familia yako.
Wake up your husband and your family to pray.
Rafiki atakusaidia,
Your friend won't help you.
mdogo wangu atanisaidia kwa sababu ni shida yangu.
Your sister won't help you because it's your problems.
Ndio tunaingia kudemare kwenye dhambi,
But we're all just go into sin.
ili Mungu atusamee na tusaidie.
And God forgive us and help us.
Thank you Jesus.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu wengi wameolewa hapa, tunajua hivyo.
There's a lot of people who's married, we know that.
Tumesikia mafundisho mazuri
That was a good teaching.
namna ya kuwa mwanamemba wa kanisa.
How to be a church.
Kuna kidole? Wasimame wima.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi nataka kuuliza neno kuhusu ubatizo.
I have to ask a question on baptized.
Mimi tangia kuzaliwa kwangu nikaenda kanisa ambao sio ya nani ya Methodist, nikabatizwa Roman Catholic.
So I was in Roman church. So I want to know, because I haven't baptized in water.
Wamoja wanabatizwa kwenye mito, wengine wanabatizwa kwenye basi la maji.
So some of them they baptize in rivers, and other of them they just put in little water in front,
Lakini sheria zote zile ambazo zinasoma katika kitabu wanatimiza.
but the all rules in the Bible they follow.
Ikiwa mimi nimebatizwa katika maji machache, ni lazima tena nirudilie
If I was baptized in a little water,
ubatizo?
do I have to get baptized again?
Ndio lizo la kwanza hilo. La pili,
That's my first question.
sijui kama mmeelewa hapo.
I don't know if you get me.
Swali ya pili ni kwamba wewe umeoa mke, mwanamke kakuacha, yeye akaamua kuolewa kwa mwanaume mwingine.
The second question, if you marry a woman and the woman decides to leave you and go get married with other men,
Sasa utafanya bidii gani ili uende mtoe kule kwenye alishakuwa na ameshazaa watoto wengi?
how will you do to go and bring your wife back to you if she has already taken?
Kwa hiyo watu wa Mungu katika imani, mambo mamoja mnayasema, lakini Mungu mnaifikiria.
That's some stuff that we need to think.
Ya tatu ni kwamba hapa nimeshawahi kuona wachungaji ambao wanaunganisha ndoa ya mwanamke alikuwa alishaolewa na mwanaume alikuwa alishaoa, wakaunganisha ndoa hiyo.
The second, so having seen some pastor joining those wedding that man and woman who was already married.
Je, ni kweli? Asante, ndoa yote hii.
Thank you. That was all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Nimesema pointi ya kwanza ilikuwa ya
Ubatizo.
Ubatizo wa maji machache na maji mengi.
okay. Mambo ya ubatizo, disipline yetu inatuambia kwamba wakati mtu anapotoka katika dhehebu lingine alibatizwa
So if you came to different church and you were baptized
na amekuja kwenye kanisa letu, kwa mfano tuseme
and come in this church as our Methodist church, Free Methodist.
kanisa letu linabatiza kwa maji mengi,
So our church baptized in too much water.
lakini inawezekana kuna kanisa ambalo liko katika jangwa.
So maybe the other church that in desert.
Ya katika jangwa amwikalake mito.
So in deserts we don't have our rivers.
Katika jangwa kuna kalaka masource, yani maji yanatoka tu chini hivi.
In desert there's some just little owl.
Yani katika jangwa hautakwenda kuona mtu ambaye utakwenda kuweka mtu ndani, yani aingie kabisa kwa maji mengi.
So in desert you won't see a river where you can baptize a person in too much water.
Wanaturuhusu ya kwamba unaweza kubatiza yule mtu kama hakuna maji kwa maji madogo.
So they allowed us to baptize that people if you don't have too much water.
Lakini kama kuna maji mengi, mumbatize kwenye maji mengi.
If there is a lot of water, so you have to baptize them into water, in too much water.
Kama unakuja ulikuwa ulibatizwa kwa maji madogo,
So if you came here and you were baptized into little water,
ukijisikia kwamba acha mimi nibatizwe kwa maji mengi,
so if you feel like, let me be baptized in much water, we will baptize you.
tutakubatiza. Kama unajisikia kwamba hapana, mimi nitaendelea kuishi na ubatizo wangu hivyo kwa yale maji madogo,
So if you feel like, no, continue to be in this baptized that I had before,
hatutakulazimisha kubatiza kwa maji mengi.
we won't insist you to be baptized in too much water.
Ni kwamba uwe huru.
You have to be free.
Pointi ya pili kuhusu mwanamke anakwenda kuolewa kule ama mwanaume anakwenda kuoa kule.
The second point is on the men get married there on the other side.
Nadhani hili nilisema ya kwamba tutakwenda kujifunza somo la ndoa.
I think I said we're going to teach on marriage next time.
Na lile somo la ndoa ndio tutakwenda kusema yale yote.
So in marriage teaching, that's when we're going to talk more about marriage.
Kwa sababu inatuomba kupekua vitabu Biblia.
Because it is our need, like it's better for us to read Bible,
Tuangalie namna gani jinsi Biblia inasema.
so we can see what is the Bible teaching us.
Na tukisema Biblia inasema, yaani tukisema jinsi Yesu mwenyewe alisema.
So if he said the Bible said, that means Jesus said.
Kwa hiyo najua tunachunga ulizo ile, usubiri kidogo, utapata jibu wakati utaingia katika somo la ndoa.
So we're going to keep this question. You have to wait. You get your answer when we're in the marriage teaching.
Pointi ya tatu.
The third point.
Ya tatu inasema nini?
Kama mwanaume alikuwa shaoa, mwingine alikuwa shaolewa, wakati na wakakuja kuunga ndoa. Mmoja aliacha mke, mwingine akaacha mume, tena wakaunganisha ndoa tena.
Wale wachungaji ambayo wanaunganisha ndoa za aina ile.
So those pastors who joins people already married,
Labda tuseme kwa mfano, mtu
let's say like example.
kijana anaweza kuoa, ni akupenda na kupenda, kumbe yule msichana alikuwa amekwisha olewa.
So a man can say like, I want to marry you, but he will never know if that woman was married already before.
Ama msichana, wewe kijana anakuja ninakupenda, ninakupenda, kumbe yule mwanaume ameacha wanawake kule, anaacha mke wake tuseme kule Kongo wapi sijui.
Or a lady can be taught with a man like, I want to marry you, but the lady will never know if the guy had a wife back home.
Kwa sababu mara tunafanya vitu vimoja ambavyo hatujui.
Sometimes we do some stuff that we don't know.
Mtu ambaye alikuwa amekwisha olewa, amekwisha kuoa, anasema mimi ninapenda nifanye ndoa pastor.
So somebody was already married, they can say us like, I want to have a wedding in the church.
Wakati pastor anapomuuliza, je, huyu yani haujaolewaka kabisa tangu mwanzo?
So when pastor asked them like, so you never been married before?
Asema kabisa, mimi huyu njoo wa kwanza, huyu sijaolewa.
So they all say like, this is my first one.
Huyu njoo wa kwanza sijaoa.
So this is the first one never got married.
Pastor anaunganisha ile ndoa.
The pastor will join that wedding.
Kumbe wale watu waliacha waume ama wake.
So Want to find out those people they had married before.
Ile sio kosa ya pastor, ya mchungaji.
That is not pastor.
Kwa sababu mchungaji hajui, hakuishi na wewe.
It's not pastor problem because pastor never know and he didn't live with you.
Lakini kama mchungaji anajua,
But if pastor know
akiunganisha ile ndoa,
and join that wedding or marriage,
ule mchungaji anafanya kosa mbele za Mungu au anafanya dhambi mbele ya Mungu.
so that pastor has sinned.
Kwa hiyo kifupi, watu ambao walishakaoa ama kuolewa wanakuja kuoana tena, yaani wanakuwa na yaani ule mwanamke anakuwa kama wake wa pili ama ule mwanaume anakuwa kama wake wa pili.
So in short, those people
Ile ndoa haistahili kuunganishwa.
who had married before, so we cannot join them in the church because it's not allowed.
Masuala ya ndoa tutayazungumza, tuache masuala ya ndoa leo, siku ya ndoa tu tutayasema.
So let's leave marriage.
Ndoa sawa, sema kidogo. Mnajua ni mafundisho, lakini usiseme ya kwamba wanakawia. Ni vitu ambavyo vinahitajika wewe uende unasikia vitu vingine hapa kwenye matangazo yetu.
Ndio Asante sana kwa kuleta hii mafundisho
Thank you very much to bring this teaching.
na hivi unalaka bantu ufanye haraka sana.
So since you promise us, so do it as soon as possible.
Yeah. Kwa sababu mafundisho ndio mule mtu anaweza kuuliza, anajifungula.
So during teaching is where some people also they can have questions and open their heart.
Kwa mfano unasema ile Mungu anafunga, hakuna ule anaweza kufungula.
Example, you said, what God joined, nobody will able to separate it.
Sasa humu tunilikuta na wamama wengine
So here we have some mothers
wale na baba wengine
or some fathers.
pale baliishi Kongo, alikuwa mundogo
So they lived in Congo
mbo bakakosana huko.
and they have fights back home.
Kama ni mama anajikuta peke yake huko,
If the mother, she came alone here in the United States,
anajikuta yuko ndani ya kanisa humu,
so found himself in the church,
baba kula alibakia na ye
and the husband was left behind,
anabakia anaamua anaoa.
and the man is going to get married behind since.
Na huku Biblia inatuambia paka kifo.
And here the Bible said, until death.
Sasa huyo mama iko je?
So how that mother is going to live if the husband has gotten married already?
Ndio kesho ya kufungula juu abo ba mama tuko nao, abo ba baba tuko nao.
So we have those mothers here and we have those fathers here.
Nabo banakuwa watoto wa kanisa.
And also the child of the church.
Amen.
Amen.
Unauliza yule mama atakuwa namna gani? Yaani yule mama huku alishaolewa ama naye anapenda kuolewa?
Kuta ndani ya kanisa lilo pale banakuolewa, mimi nakuwa alichungaka ndoa ule mwenyewe aliachaka mzee ashakuoa miaka mingi.
Bwana alishaoa Kongo. Ndio iko hapa.
Basi ndio maana nasema tusubiri wakati wa mafundisho ya ndoa.
That's what I'm saying.
Tutatangaza ya kwamba tutakuwa na mafundisho ya ndoa siku fulani, kwa sababu kila mtu waje.
That's why we have to wait on marriage teaching.
Kwa sababu haya maulizo yanaomba mimi kufungua Biblia na sio nafasi moja tu.
So to answer your questions, I have to open my Bible and to read.
Sasa itatukamata muda. Kwa hiyo ile siku yetu ya ndoa kabisa, muje mnashiba, tuulize maulizo mpaka kila mtu asikilize. Bwana Yesu asifiwe.
So let's keep all your questions on marriage teaching because I need to read my Bible to answer all your questions.
Tutatangaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Na hiyo ndio.